إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana katika mtiririko wetu wa darsa zetu. Leo ni siku ya Jumanne. Kawaida husoma kitabu Al-Irshadu ila Sahihi al-I'tiqad wa Raddu ala Ahli Shirki wal Ilhad lil-Allama Salih ibn Fawzan hafidhahu Allah taala. Lakini insha Allah tutaingia katika kipengele ambacho chukua muhimu sana na kitabu katika wiki ijayo insha Allah tutaanza nacho. Leo kuna kipengele ambacho kinachosema al-islahu baina zawjain. Al-islahu baina zawjain, kutengeneza, kupitisha sulhu baina zawjaini, baina ya wanandoa wawili. Hichi ni kipengele ambacho kilichokuwa muhimu sana, na ni kipengele ambacho ikiwa wewe humu ndani ya ndoa basi kinakuhusu, na ikiwa humu ndani ya ndoa basi panatarajiwa baada ya muda mchache kuingia katika ndoa. Lakini ni kipengele ambacho kilichokuwa kinahusu sana, endapo kwamba mtu atakifahamu na mapema kipengele hichi kitamsaidia katika jambo lake la ndoa yake ikiwa imo ndani ya ndoa, na kitamsaidia wakati atakapoingia katika ndoa yake ikiwa bado hajaingia katika ndoa. Ni jambo ambalo kwa muhimu sana kusuluhisha baina ya mke na mume. Kwanza ieleweke kwamba annikahu huwa almithaqu ghalidh, ndoa ni kifungo ambacho kilichokuwa kizito sana, ni mafungamano ambayo yalikuwa mazito sana, ambayo hayo vile vile itakuja kuyaona. Kadhalika vile vile tufahamu katika jambo hili kwamba ilaju alqur'ani linushuzi ahadu zawjain, tiba ya Qur'ani kwa yale magomvi na kule kuonekana kwenda kombo na magombano yale yalikuwepo baina ya mmoja katika ndoa wawili, yani mmoja akionekana kwamba ana khalifu, ana mikhalafa, ana mambo ambayo yalikuwa yanakwenda kinyume na ile ndoa ambayo anapunguza ule upendo, basi ilaji yake Qur'ani ni katika tiba ambayo ilikuwa inatibu tatizo hilo. Kadhalika vile vile as-sulhu khair min al-firaq, ndoa itakapokuwa ina magombano, ina mizozo, basi kupitisha sulhu, jambo hilo ni jambo ambalo kwa bora na ni jambo ambalo lilokuwa la kheri kuliko jambo la kutengana na mke au mume kutengana na mume kutengana na mke na mke kutengana na mume. Kupitisha sulhu Pakatengenekea, basi jambo hilo ndio bora zaidi. Tuelewe vile vile, inna Allaha tabaraka wa taala, kwa hakika Allah tabaraka wa taala wasafa aqda nikahi bil mithaqin ghalidh. Wasafa aqda nikahi, Allah subhanahu wa taala amesifu na kuelezea kile kifungo cha ndoa kuwa ni kifungo ambacho kilichokuwa kizito sana. Faqala, Allah akasema, kaifa taakhudhunahu waqad afdha ba'dukum ila ba'd wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kuhusiana na kifungo cha ndoa, anaelezea kuhusiana na kifungo cha ndoa kuwa ni kitu ambacho kilichokuwa kizito na kuwa ni jambo ambalo lahitaji watu walifahamu na walielewe. Inahitaji kwamba watu walifahamu na walielewe. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa kaifa ta'khudhunahu, na vipi nyinyi mtachukuaje, yani na mtachukuaje nyinyi, waqad afdha ba'dukum ila ba'd, na kwa hakika au wao wanasema kwamba na ilhali mmekwisha ingiliana baadhi yenu kwa wengine, kwa maana tayari mmekwisha kuvaana, mmekwisha kuingiliana baadhi yenu kwa wengine. Wa akhadhna minkum, na wanawake wakachukua kwenu nyinyi, mithaqan ghalidha, wakachukua ahadi iliyokuwa madhubuti ya kwamba mtaishi naye na mtakaa, yani ya kwamba mtaishi nao wanawake na mtakaa nao. Wa bayanu dhalika, na ubainifu hayo, alimamu Saadi anasema anna zawjata qabla aqdi nikahi muharrama, kwamba mke kabla ya kufungwa ndoa ni jambo ambalo lilikuwa la haramu ala zauji, juu ya mume. Kwa maana kabla ya kufungwa ndoa mke alikuwa huyo ni haramu, haifai kukutana naye kimwili juu ya yule mume wake. Walam tardha bihilliha lahu illa bidhalika almahr, na ilikuwa haridhii mwanamke kuwa halali, kuhalalika kwake kwa huyo mwanamme, illa bidhalika almahri, isipokuwa kwa mahari hayo, alladhi, mahari ambayo yadfa'uhu laha, mahari ambayo mwanamme huwa anayatoa kumpa huyo mwanamke. Fa idha dakhala biha, basi atakapomwingilia huyo, afdha ilaiha, na akachanganyika naye au akamwingilia, wabasharaha almubashara, na akachanganyika naye kwa mchanganyiko, allati kanat haraman qabla dhalika, mchanganyiko ambao ulikuwa ni haramu kabla hapo. Walati lam tardha bibadhliha illa bidhalika aliwad, na mwanamke ambaye alikuwa hajaridhia kutumika kwake isipokuwa kwa huo mbadala. Fa innahu qad istawfa almuawwidh fathabata alayhi aliwad, kwa hakika inasabika kwamba huyu ambaye alikuwa ametoa mahari inasabika kwamba tayari amelitekeleza jambo hilo. Kwa hiyo panathibitika kile ambacho kilichokuwa ni mbadala. Sasa anasema fa kaifa yastawfi almuawwad thumma ba'da dhalika yarji'u ala aliwad, vipi kwamba mtu anatekeleza kile ambacho alichokekea mbadala wake, kisha baada hapo yarji'u ala aliwad, anarejea katika ule mbadala wake. Maana yake kwamba huyo mtu ametoa mahari akamuoa yule mwanamke, baada ya kumuoa akakutana naye kimwili, kisha baada hapo yeye anachukua mahari yake. Sasa ndio Allah anagomba, anasema kaifa taakhudhunahu, vipi nyinyi mnachukua hayo mahari, waqad afdha ba'dukum ila ba'd, na ilhali kwamba mmekwisha kuingiliana nyinyi kwa nyinyi. Vipi sasa inafikia kwamba mnachukua mahari, mnachukua mahari yenu, hali ya kuwa hao wanawake wamechukua kwa nyinyi ahadi iliyokuwa ni nzito sana.
Kwa maana ni jambo ambalo lisilofaa, labda mwanamke yule afanye mambo ambayo yalikuwa maovu ya kujivua katika ndoa, kusema mimi bana sikutaki, na mahari yako hayo chukua, sikutaki tena. Hapo ndipo itakapowezekana kwamba mwanamume kuchukua yale mahari yake. Ndio anasema fa innahu qad istawfa almuawwadh, kwa hakika huyo mwanamume anakuwa ametekeleza kile ambacho kilichokuwa kimewekewa mbadala katika jambo la kuoa yeye na akakubalika. Fathabata alayhi aliwadh, kwa hiyo pimethibiti kile ambacho kilichokuwa badili. Fakaifa yastawfi almuawwadh thumma ba'da dhalika yarji'u ala aliwadh, vipi sasa mtu anatekeleza kutoa yale mahari kisha baada hapo anarejea mahari yake anataka kuwachukua. Hadha min a'dhami dhulmi, hili ni katika jambo ambalo lilikuwa dhulma ilikuwa kubwa sana. Waljauri, na ni jambo ambalo kwa baya. Adhulmu waljauri maana zake zinafanana. Wakadhalika akhadha Allahu ala alazwaj mithaqan ghalidha bilaqdi walqiyamu bihuquqiha. Wakadhalika akhadha Allahu, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ala alazwaj, juu ya waume, mithaqan ghalidha, ahadi iliyokuwa nzito, bilaqdi, kwa kile kifungo cha ndoa, walqiyamu bihuquqiha, na vile vile kusimamia zile haki zake, kuwasimamia hawa wanaume. Kwa hiyo ni jambo ambalo wanandoa wanatekana walifahamu. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wala ta'zimu uqdata nikahi hatta yablugha alkitabu ajala, wala msiazimie kifungo cha ndoa mpaka ufikie ule muda wake, yani ifikie kile kitabu muda wake. Maana yake kwamba ikiwa kwamba wataka kumuoa mwanamke yoyote yule, basi lazima mwanamke huyo ikiwa kwamba aliwahi kuolewa awe amalizike, yani amalizike ile ida yake, ndiyo utaweza wewe kumuoa mwanamke huyo, utaweza kumuoa mwanamke huyo. Lakini bila kumalizika ule muda wake hutoruhusika kumuoa mwanamke huyo. Ndio Allah akasema, na wala msiazimie nyinyi, kwa maana msiwe na azma ya kutaka kufunga ndoa, msiwe na azma ya kutaka kufunga ndoa mpaka pale kwamba muda wake uwe umemalizika yule mwanamke wa kukaa eda. Ndio hapo itawezekana kwamba nyinyi kufunga ndoa na wanawake hao, kwa maana muda wake umalizike, ni ile eda yake ambayo alikuwa yuko nayo mwanamke yule, afikie muda eda yake imalizike. Kama labda eda ya kufiliwa imalizike eda ile ya kufiliwa, ndio wewe uende ukapose pale na uoe, au eda ya kuachwa imalizike, basi ifikie mwisho wake, ndiyo hapo nyinyi mtakwenda kufanya nini? Kwenda kuoa. Kwa nini ikaekwa hivyo? Kwa sababu imewekwa hivyo kwa maana maalum, kwa sababu yule bado anahesabika kwamba yupo katika milki ya yule mume mpaka umalizike ule muda wake. Na baadhi ya watu huwa wanatia fitna baina ya wanandoa, humtia fitna mwanamume akiona ameshindwa, basi huenda kwa mwanamke akamtia fitna ili aachwe, aingie yeye aje muoe yule mwanamke. Sasa hili ni jambo ambalo kwa baya na ni jambo ambalo lilikuwa halistahiki kufanya nini, kutekelezwa. Wa muktadha wasfihi bil mithaqin ghalidh, na kule kuhukumiwa kwake au kule kusifiwa kwake kwamba ndoa ni kifungo ambacho kilichokuwa kizito, annahu yalzam minhu ilzam wal istidama, kwamba jambo hilo linapelekea kwamba ndoa hiyo mtu ajue kwamba ni kitu ambacho kinahitajika kwamba kudumu na vile vile kulazimiana nacho, asiwe kwamba ni mtu kwamba kaingia katika ndoa kisha muda mchache anaonekana katoka.
Wanushu, na vile vile nasaha. Nasaha ni jambo ambalo kwa muhimu sana. Walwafaa, na vile vile jambo la kutekeleza, yani kwamba kuwe kuna kutekelezwa kwa zile haki. Watarkul kadhibi, na kuacha jambo la kusema uongo, yani kwamba mume ajitahidi asiseme uongo mbele ya mke wake, wala mke vile vile ajitahidi ajiepushe na jambo la kusema uongo. Wadhulmi wal khadi'a, na vile vile dhulma na khadaa ni mambo ambayo kila mmoja anatakana kwamba ajiweke mbali nayo. Walidha, na kwa ajili hii, fal aslu fi nikahi, basi asili katika ndoa alistidamatu, ni jambo la kudumu, wasakanu, na kutulizana kukaa, wal istiqraru, na vile vile kutulizana katika sehemu. Wa ala hadha, najua kujengea maelezo haya, fayajibu ala zawjaini, basi imekuwa ni wajibu juu ya wanandoa wawili, an yuqawima kulla ma yuhaddidu dhalika, wasimamishe vitu ambavyo vitakavyokuwa vinazuia yale ambayo yenye kubomoa ndoa. Waraghaba shari'u, na sheria, waraghaba ashari'u, sheria ikaraghibisha ikapendezesha, fil ibqa'i ala aqdi nikahi au uqdati nikahi, sheria ikapendezesha juu ya kubakisha kile kifungo cha ndoa. Wa amara zauja, na akamwamrisha mume, bil muasharati bil ma'rufi, kuchanganyika na mke wake kwa wema, walau ma'a karahatihi lizaujatihi, pamoja na kupatikana kwamba karaha, kuchukia, kukapatikana kuchukia ambako kunapatikana kwa mume wake kumchukia mke wake, akamchukia. Baadhi ya kati shetani anaweza akauchezea moyo, akatia chuki tu ndani ya moyo wa mwanamme, au akatia chuki tu ndani ya moyo wa mwanamke. Lengo na madhumuni kuhakikisha kwamba ndoa hiyo shetani anaivuruga, anaiparaganyisha. Sasa mume ameraghibishwa na ametakiwa na akaamrishwa kwamba achanganyike na mke wake kwa wema. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Suratu Nisa katika aya nambari 19, fa in karihtumuhunna, na endapo kwamba mtawachukia hao wake zenu, endapo kwamba mtawachukia hao wake zenu, fa asa an takrahu shay'a, huenda mkachukia jambo, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na Allah akawa amejalia ndani yake khairi iliyokuwa kubwa sana. Yani mtu huenda akachukia jambo na ilhali kwamba ndani yake amejalia khairi iliyokuwa kubwa sana. Na hivi ndivyo hali halisi ilivyo, kwamba moyo wa binadamu baadhi ya kati unaweza ukachukia jambo, ukalichukia kuchukia ilikuwa kubwa kabisa. Mwanamke akamchukia mume wake na mume akamchukia mke wake, shetani tu akapitisha baadhi ya vitu. Kwa hiyo ikawa kwamba mtu sasa anachukia sana, akamjengea chuki zilizokuwa kubwa sana, na maneno yake akawa ni maneno yaliokuwa makali sana dhidi ya mke wake, au mke akatoa maneno makali dhidi ya mume wake. Lengo na madhumuni, kwa maana shetani anawatia chuki hizo ili hizi ndoa zipatikane kuparaganyika. Wal ayatu, na aya anasema ta'khudhu al-absar ila an-nadhari, inachukua macho kuyapeleka katika kuangalia, fil maalati, katika yale marejeo na katika ule mrejesho, ila alkhairi, kurejea katika khairi alkathir, katika khairi nyingi. Yani aya hii inachukua macho ya wanandoa kwenda kuangalia, yani wapeleka katika jambo la kuangalia zaidi katika marejeo ya khairi nyingi. Kwa maana watu wanapotokezewa na ikhtilafu hizi na zile, basi waangalie zile khairi ambazo zilikuwa ni nyingi, alladhi, khairi ambazo yandawi tahta alaib, ambayo imefichwa khairi hizo chini ya ile aibu, alhadhir, ambayo ilikuwa ipo, almushahadi, ambayo yenye kuonekana. Kwa maana kuna aibu ambayo inaonekana, khairi inakuwa iko chini, khairi zake zinakuwa ziko chini sana. Wakati ule zile khairi watu wanakuwa hawazikumbuki, hapo lilokuwepo ni ile aibu au lile tatizo ambalo lilikuwa lipo, na kila mtu kwa pengine akikumbushwa, hebu kumbuka wewe kuna moja mbili tatu, mimi bana Huyu kashanchosha, sitaki mimi kuwa naye karibu. Hebu kumbuka hili hili hili. Mimi huyu kashanchosha, sitaki kuwa naye. Wataakhudhu bilbasairi ila alistidhkari alhasanat, na vile vile aya inachukua bilbasair, kwa zile hoja na katika ile mitazamo kupeleka katika kukumbuka yale mazuri. Hina takau alainu ala sayiat, wakati jicho litakapokuwa kwamba limetumbukia katika mabaya, jicho litakapokuwa limetumbukia katika nini? Mabaya, wal uyubi, na uyubi. Kwa maana aya zinakutaka wewe mwanamme na aya zinakutaka wewe mwanamke kwamba mwanandoa ima mume au mke, zinawataka kwamba siku zote waangalie yale mazuri ambayo yalikuwa yapo, na yale ya aibu na yale mabaya basi wawe ni wenye kuiondosha. Hata yakuna nadharu biinsafin, mpaka huo ule mtazamo ni mtazamo ambao ulikuwa wa insaf, wa wema, watizanu, na iwe ni mtazamo ambao uliokaa katika mizani, wa muwazanati baina hasanati zauja wa sayiatiha, na papatikane muwazana, kipimo cha kupima baina ya mazuri ya mke na yale mabaya yake. Bila shaka mazuri yanakuwa ni mengi ikiwa kwamba ulioa mke ambaye alikuwa ni mwema. Ukioa mke ambaye alikuwa ni mwema, basi mazuri yake yanakuwa ni mengi kuliko mabaya yake. Lakini ukioa kiruka njia, hichi kinakuwa mabaya yake ni mengi kuliko mazuri yake, kwa sababu ndio kishaitwa kiruka njia. Kiruka njia maana yake kinakuwa kinaruka njia, kinakusubiri wewe utoke tu, na yeye anafanya nini? Na yeye kinaanza kuruka njia sasa. Yaani kama labda ulisema kwamba umesahau kitu nyumbani, ulifika barabarani, ukirudi humkuti tena ndani, na wala hakukwambia kwamba anakwenda wapi, anakwenda wapi. Sasa huyu anakuwa anaitwa kiruka njia, ambaye huyu si kwa kuolewa na mwanamume ambaye alikuwa mwema. Na katika hali kama hii ndiyo unakuta ndoa nyingi zinakuwa zinafanya nini, zinavurugika. Baadhi ya wakati wanawake kutoka na jamii yetu hivi sasa wao wenyewe ndio wanataka kuolewa. Baadhi ya wakati kutokana na jamii yetu wanawake kutokana na wingi wao walikuwa wapo nao, wanawake ni wengi sana, na anaona mwanamke amekisha kukaa muda mrefu hajaolewa. Kwa hiyo yeye ndio ambaye anakuja kwa mwanamme anasema kwamba mimi nioe, na anamuonyesha mapenzi yale juu yule mwanamme, anaona ehe, mimi si ndo hapa tena pa kuoa hapa, mimi ndo ninapopataka sasa, yaani hivi ambavyo ninapobembelezwa, hapa mimi lazima niingie hapa, ndiyo pa kuoa hapa. Basi akishakuona kwamba huyo ambaye anataka muoe ni mtu wa dini, ni mtu ambaye alikuwa ameshikamana na dini, basi huja na mazingira kujiekti kwamba yeye ni mtu wa dini, akavaa shungi linaburutika kuanzia huko nyuma mpaka huko. Kwanza kama unapinda hivi, yeye mwenyewe hayupo, analiona shungi lake kwa ule ukubwa wa shungi, na nikabu inafika mpaka chini ya kifua, kwa sababu anajua yeye ataolewa na nani? Ataolewa na ustadhi, au kwamba huyu anatarajia muoe kwamba ni mtu wa dini. Lakini akishakuolewa mazingira dini, anakuwa ni mwenye kuwa mbali nayo, hana shungi, hana chochote ambacho kilichokuwa kinafungamana na dini, na wala hana ihtimamu, hata kuswali anakuwa haswali. Sasa mwanamke sampuli kama hii kuishi naye inakuwa ni ngumu sana, kuishi naye inakuwa ni ngumu sana, na inakuwa ni tatizo sana. Kwa hiyo akiwa ni mwema mwanamke ambaye alikuwa mwanamume amemuoa, basi mwanamke huyo mema yake atakuwa ni mengi kuliko mabaya yake. Wama hadhihi alaqati almatina baina zawjaini, na pamoja na mafungamano haya ambayo yalikuwa madhubuti, almatina kwa maana madhubuti, mafungamano ambayo yalikuwa madhubuti baina zawjaini, baina ya wanandoa wawili, fa innahu kathiran ma yaqa'u an-nizaa, kwa hakika mara nyingi sana hutokezea mizozo, wa su'i tafahumi baina zawjaini, na hutokezea Mafahamiano yalikuwa mabaya baina ya wanandoa wawili, mara nyingi sana hutokezea mafungamano ambayo yalikuwa ni mabaya sana, la siyama fi sanati alula, haswa haswa katika mwaka wa mwanzo. Ikiwa wanandoa watojielewa katika mwaka wa mwanzo, basi magombano yanaweza katokezea mwaka ule ule wa mwanzo, au mwaka wa mwanzo unaweza ukaenda vizuri, lakini mwaka utakaofuatia basi hapo ikawa kwamba sintofahamu ni nyingi sana, na watu wakawa wanachukuliana kama kawaida tu. Mwanamke anaishi na mume wake kama rafiki yake, na mume anaishi na mke wake kama rafiki yake. Hakuna ile heshima ambayo ilikuwa imepatikana katika mwaka wa mwanzo, kwamba mwanamume akawa anamheshimu mke wake na mke akawa anamheshimu mume wake. Jambo hilo linakuwa lenye kukosekana. Wama baadaha aqiba zawaj, na yale yanayofuata baada ya kufungwa ile ndoa. Wa hadha amrun tabi'iyun, na hili ni jambo la kimaumbile. Fa innahu la takhlu alhayatu zawjiyya, kwa sababu hapaepukani katika maisha ya kindoa min mushkilati, katika yale matatizo au yale mushkeli au ile mishkeli na ule utata na mambo ambayo yenye kuleta ishkali katika ndoa. Hata buyutu nabii, mpaka katika nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam takhlu minha, hapakuepukana vile vile na baadhi ya matatizo ya kindoa, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa la kimaumbile na ni jambo ambalo lilikuwa litakiwalo, yani ni jambo ambalo linojitokeza, ili likijitokeza watu wanatakana kwamba walisolve na litatuke liondoke jambo hilo. Wa tariqu izalati alkhilafi, na njia ya kuondosha ile khilafu, yakunu bitakribi wajhati an-nadhari, inakuwa ni kwa kule kukurubisha ile zile njia za mtazamo, wal islahi baina az-zawjaini, na kusuluhisha baina wanandoa wawili, min qibali anfusihima, kupitia nafsi zao wao wenyewe, au ghairihima, au kupitia kwa wengine. Kwa maana wao wenyewe wawe ni wenye kukaa wakajadili na wakazingatia wapi ambapo walipokuwa wamekosea. Wanandoa siku zote wanatakikana kwamba kila ikifika baada ya muda mtu azingatie kwamba wapi tulikosea sisi katika hii ndoa yetu, mbona tumefikia sasa mie mwanamme namchukia mwanamke na mie mwanamke namchukia mwanamme. Maana yake kwamba mume akawa anamchukia mke wake na mke akawa anamchukia mume wake. Wakae wazingatie, wajiulize wapi ambapo tulipokuwa tumekosea. Kisha sasa mwanamme atakana urejeshe moyo wake na mwanamke atakana urejeshe moyo wake, akesha wakae wayatengeneze yale ambayo yalikuwa yamepelekea wao wafarikiane au wao wachukiane au wao wawe ni wenye kutoleana maneno ambayo yalikuwa makali sana. Wakae kitako, baada ya kushakaa kitako watengeneze yale ambayo yalikuwa yamepita baina yao katika magomvi wao wenyewe, kabla ya kumshirikisha mtu watatu kushiriki katika kutengeneza ile ndoa. Wakiweza kutengeneza wao wawili, basi ndoa hiyo itakuwa ina baraka kubwa na ina kheri kubwa na itakuwa ni yenye kuendelea kudumu zaidi na zaidi. Lakini ikiwa kwamba wao wenyewe wameshindwa kutengeneza, yani sasa ukawa moto umewaka kweli kweli katika ndoa hiyo, hawakuweza kutengeneza wao wawili. Kwa hiyo ikawa sasa mwanamme amekwenda kwa wazazi wake kupeleka kesi, au mwanamke ametoka ameenda kupeleka kesi kwa wazazi wake, au kwa njia nyingine kwamba mwanamme akatoka akaenda kupeleka kesi kwa wazazi wa mwanamke, au mwanamke akachukua akapeleka kesi kwa wazazi wa mwanamme. Kwa hiyo watakaa wale wazazi nao watakitengeneza, ikiwa wazazi hao wamekusudia kutengeneza, ni wazazi ambao walikuwa waheri. Na jambo ambalo lenye kunasihiwa zaidi na litakiwalo zaidi ni hawa wanandoa wenyewe wajitahidi kwamba isifikie hatua hii ya kuwashirikisha watu wengine, isipokuwa kwamba yale matatizo yao wao wenyewe wao wamekwisha kuyamaliza, na wale wa nje wengine wajiulize, ndoa ile ina miaka 10, Ndoa ile ina miaka 50, ndoa ile ina miaka 5, lakini mbona hatujasikia kuna kwi au kuna kwa au kuna mzozo huu, kuna tatizo hili, hatujapatapo sisi kusikia. Mashaallah, wale watu wanaishi vizuri, wale watu wanaishi hivi. Si kwa maana kwamba hakuna sintofahamu baina wanandoa wale, sintofahamu zinakuwa zipo, na haina maana kwamba hakuna ikhtilafu baina wanandoa wale, ikhtilafu zipo, lakini wao wenyewe wamekaa kitako wakazitengeneza ikhtilafu zile, wakaziweka katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri sana, na kila mmoja anatakana aseme na hasira zake, kwa sababu katika mlango ambao shetani anautumia kwa kiwango ambacho kwa kikubwa sana ni hasira. Anakutilia mambo wewe una hasira ambazo kwa kali sana, mpaka sasa hasira zile zinapelekea pahala kumwacha yule mwanamke. Na mtu akisha kumwacha mwanamke, manake moyo wa shetani au shetani anakuwa anafurahika kwamba amefanikiwa katika lile lengo lake, au baadhi ya kati anamtia hasira mwanamke mpaka afike kudai talaka, aachwe, hali ya kuwa hawa wanandoa kumbe walikuwa wanatakana wakae watengeneze hali zao, na mwanamme asipande hasira za ovyo ovyo. Wanaume wengi wana hasira za ovyo ovyo, hajijui kwamba zile hasira wanachezewa na shetani. Mwanamme anatakana asipande hasira za ovyo ovyo, isipokuwa katika jambo ambalo lilokuwa kweli. Jambo hili linatakana kwamba mtu aweke hasira za kweli. Labda mwanamke unamuona kuna milango fulani akaifungua ya kuelekea katika uzinifu, kwa hiyo hii ni milango lazima uwe na hasira. Au katika mambo ya utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, mara ya kwanza umemnasihi, mara ya pili umemnasihi, mara tatu lazima uonyeshe hasira kwamba jambo hili mimi silitaki, jambo hili nishakuelekeza mara kwanza, mara pili hujasikia, mara tatu unaonyesha hasira, kuonyesha kwamba ni jambo ambalo kwa zito. Lakini mwanamke labda amesahau au amekosea, ameghafilika, pachumvi akaweka sukari na paskari akaweka chumvi, wewe je, jambo hili usipande hasira. Au mwanamke, kawaida wanawake baadhi ya kati huwa baadhi yao wana maneno maneno, labda umekosea mwanamme, kwa hiyo akakutolea ukali au akazungumza kwa hasira kidogo, yeye mwanamke, basi wewe mwanamme usiwe kwamba mwenye kureact kwa hasira, kwa sababu hasira, Waswahili wanasema hasira nini? Hasira hasara. Yaani ikiwa na hasira basi na hasara itapatikana tu. Mtu anawezekana kwa pengine mke wake mwenyewe anamtaka sana, lakini hasira zimempanda akamwacha. Baada ya kumwacha sasa akaonekana katika madirisha anapiga bodi, bi fulani, bi fulani, njoo mimi nitaka nikurejee, kadha wa kadha. Wanaonekana baadhi yao katika madirisha wanawaita wale ambao walikuwa wake zao, na pale mimi zinipanda hasira tu, lakini usirejee tena, umesikia? Kwa hiyo mimi kesho naweza nikaleta watu. Kimya, hajibiwi kitu, kila kinini kimya. Kisha atatafuta namba ile kwa ngeni ngeni, asubuhi yake atampigia simu, mimi mtu fulani ushanjua, nilikuwa baba wa watoto wako fulani, nataka kwamba nikurejee. Na mwanamke naye kwa pengine hata hana chochote alichokuwa yuko nacho, ambie meshaposwa bana, kumbe hata hajaposwa. Kisha baadaye ukawa na shoga zake akamwambia sikajitiatia kuniacha, nimemtia pressure, sasa hivi anakuja usiku hapa, najifakasi msikii hivi, nasubiri malizike miezi hii, kisha baadaye ndio nimwambie haya njoo, lakini ukome. Yaani hizo hali zipo. Sasa hasira siku zote inakuwa ni hasara, hasira inakuwa ni hasara. Kwa hiyo mtu anatakana kwamba ajitahidi kuitunza ndoa yake ambayo Allah alompa taufiki, na mtu anajitahidi kuhangaika, kufanya bidii hii na ile, kutafuta mahari, kutafuta banda, nyumba kwa maana, na kutafuta vitu kwa gharama kubwa sana. Kisha leo kwamba mtu anamuoa mwanamke kisha anamwacha katika hali ambayo ilikuwa nyepesi nyepesi. Sasa ni jambo ambalo kwa baya sana, alitakana, lakini maelezo yake zaidi atafuata baada ya adhana isha biidhnillah tabaraka. Naam. Kwa hiyo Ieleweke na ifahamike kwamba wanandoa wanatakikana kwamba matatizo yao wayasolvu na watatue wao wenyewe au wengineo katika watu ambao walikuwa wa karibu, bil hikmati, kwa hikma, wal haqi, na kwa haki, wal adili, na kwa uadilifu, duna ilhaqi jawri bi ahadihima au maili lahu, pasi na kufanya dhulma kwa mmojawapo na kupendelea upande wote au mtu akamili upande mmoja. Fa innal adla asasu salamati alhilli, kwa sababu uadilifu ndiyo msingi wa kusalimika katika kutatua lile tatizo. Wa dawamu al-asharati zawjiyya, na ndiyo msingi wa kudumu wa yale maisha ya kindoa na yale na ule mchanganyiko wa kindoa. Duna nizai, pasi na kupatikana nizaa yoyote ile, au khisam yudhkar, au pakapatikana magomvi ambayo atakokuwa anatajwa, bali papatikane kutengeneza. Sio kwamba labda mwanamke ameleta kesi kwao, wale wazazi wake wakasema hatujashindwa sisi kukulisha wewe, kama shashindwa atuambie tu. Huu sio msingi ambao ulikuwa mzuri kwa wazazi hao, bali msingi ambao ulikuwa sawa. Kesi ikija, wale ambao walitoa kesi wanatakana wawe na uadilifu, lengo lao iwe ni kutengeneza. Ndio maana Allah akasema fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha, hapana makosa kwa wao kusuluhisha baina yao kwa ile sulhu. Wa sulhu khair, na sulhu ni bora, kwa maana sulhu ni jambo ambalo lilokuwa linatakiwa. Kwa hiyo kutengeneza ni jambo ambalo lilokuwa limeamrishwa na sheria ya Uislamu. Fal ahsanu fi hadhihi alhala, jambo ambalo kwa zuri katika hali hii ambayo inapelekea kuonyesha kwamba baina mke na mume kuna matatizo, basi an yusliha bainahuma sulha, ni kuweka sulhu na kusuluhisha baina yao. Bi an tasmaha almar'atu an ba'dhi huquqiha allazimatu li zawjiha ala wajhi tabqa ma zawjiha. Kwa mfano hawa wanandoa wawili wamegombana, wao wenyewe kwanza wanatakana wasuluhishane. Mwanamke anajua kwamba mume wake labda amefanya jambo ambalo kwa baya, kwa hiyo ikapelekea kwamba mwanamke akaona bora kuna baadhi ya vitu, baadhi ya haki zake azisamehe kwa mume wake, ala juu ya njia ya kutaka kubakia na mume wake. Ima an tardha bi aqalli min alwajib, ima kwa kuridhia kwa ule uchache katika yale mambo ambayo yalikuwa ya wajibu laha kwake, minan nafaqati, katika nini, katika matumizi, malisho ambayo analishwa chakula, au kiswa au mavazi au almaskani au makazi au alqismi au kigawanyo, kule kugawanya. Bi an tusqita haqqaha minhu, yani akawa akaamua mwanamke adondoshe haki yake katika zile haki zake, au tahib yaumaha wa lailataha lizaujiha, au akaitoa hiba siku yake ile na usiku wake ule kwa mume wake au kwa mke wake mwingine yule mume wao, au lidharatiha, au kwa kule kuhofia madhara ambayo alikuwa yuko nayo. Kwa akaona kwamba mimi sasa hivi tendo la ndoa siliwezi, kwa hiyo acha kwamba nibakie kwa mume wangu, lakini kwamba siku yangu hii inaitoa kwa fulani na fulani na fulani. Labda kama mtu ana wake zaidi ya mmoja, wanawake zaidi ya wawili, akatoa siku ile kwa ajili ya kubakia kwa mume wake. Wanasema maulamaa, fa idha ittafaqa ala hadhihi alhala, watakapowafikiana juu ya hali hii, maana yake kwamba mwanamke akitoa ile siku, yeye mwanamke akatoa siku ile na mwanamume akaridhia, basi wakiwafikiana juu ya jambo hilo, fala junaha, hakuna makosa, wala ba'sa alaihima fiha, wala hakuna ubaya juu yao katika jambo hilo, la alaiha wala ala zauji, hakuna ubaya kwa huyo mke wala hakuna ubaya kwa mume. Fayajuzu hinaidhin lizaujiha albaqa'u ma'aha, na itajuzu kwa mume wakati huo kubakia na mke wake huyo, ala hadhihi alhal, juu ya hali hii. Wa hiya khairun min alfurqa, Nalo jambo hilo ni bora kuliko kutengana. Walihadha qala subhanahu wa ta'ala, na kwa ajili hii ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema wasulhu khair, na sulhu ni bora. Wayukhadhu min umumi hadha al-lafdhi, na patachukuliwa katika ujumla wa lafdhi hii, wal maana, na maana anna sulha baina man bainahuma haqqun, asema wasulhu, asema inachukuliwa almaana anna sulha bayyin min bainihima, kwamba sulhu ni jambo ambalo kwa liko wazi baina yao, haqqun ni jambo ambalo kwa la haki, au munaza'atin fi jamii al-ashya annahu khairun min istiqsa'i kulli minhuma ala kulli haqqihi. Asema kwamba sulhu ni jambo ambalo kwa liko wazi baina mke na mume, na ni jambo ambalo kwa la haki, ni jambo ambalo linatakikana, au kwamba watu ikiwa tulitaka jambo hilo wataingia katika mizozo katika mambo yao yote, na kuto kufuatilia kiundani kabisa katika zile haki ambazo zilikuwa zipo kwa kila mmoja wao. Waqala ta'ala, na Allah akasema, wa in khiftum shiqaqa bainihima, na ikiwa kwamba mutaogopea mipasuko baina yenu nyinyi, fab'athu hakaman min ahlihi, basi pelekeni hakimu katika watu wake mwanamme, wa hakama min ahliha, na pelekeni hakimu ambaye atakayesimama kutoka katika upande wa mwanamke. In yurida islaha, ikiwa kwamba mtakuwa mnakusudia kutengeneza, ikiwa kwamba mtakuwa mnakusudia kutengeneza, yuwaffiqillahu bainahuma, basi Allah atawafikisha baina yao. Inna Allaha kana aliman khabira, kwa hakika Allah amekuwa yeye aliman khabira, ni mjuzi tena mwenye habari ya mambo yote. Allah yeye amekuwa ni mjuzi na mwenye habari ya mambo yote. Kwa nini akamalizia hivyo Allah kwamba yeye ni mjuzi na mwenye habari ya mambo yote? Ameweka maneno hayo Allah na akasema maneno hayo kwa maana hawa wasuluhishaji hawa, ikiwa wao wataficha, lengo lao sio kutengeneza, lengo lao kufisidisha zaidi ile ndoa, lengo lao kwamba kuiharibu zaidi ile ndoa, basi wajue kwamba Allah yeye ni mjuzi, anajua na ni mwenye habari. Hata ikiwa kwamba nyinyi itakuwa mna malengo yalikuwa mabaya, basi muelewe kwamba Allah anajua. Na Allah amesema in yurida islaha, ikiwa kwamba hawa wasuluhishaji watakuwa wanakusudia kutengeneza, yuwaffiqillahu bainahuma, Allah atawafikisha tu baina ya ndoa hiyo, yani baina yao wawili. Pametokezea mizozo na ikawa watu wamegombana, lakini akatolewa hakimu pande huu na hakimu pande huu, lengo na madhumuni kusuluhisha, basi Allah atapitisha suluhu. Ila iwe huyu mwanamume hamtaki tu kiukweli, nani? Mwanamke, au mwanamke hamtaki kiukweli mwanamume. Simeelewa hapo? Kuna tofauti baina magomvi ambayo yalikuwa yapo baina ya wanandoa. Haya, wamezozana mpaka kila mmoja akawa anamchukia mwenzake, lakini kwamba moyo wake mwanamume upo kwa mke wake na huyu mwanamke moyo wake upo kwa mume wake, lakini kumejengeka chuki baina yao. Basi akipelekwa hakimu upande wa mwanamke na akipelekwa hakimu upande wa mwanamume, ikiwa lengo lao ni kutengeneza, basi sulhu itapatikana. Lakini ikawa kwamba mwanamume hamtaki huyu mwanamke kabisa, yani hapo hata ipite jambo gani, suluhu itakuwa ni jambo ambalo gumu sana. Kama ndoa moja ambapo mzee wa mwanamke aliwahi kunipigia mimi simu, alinipigia simu akanambia, ah, wewe ndio ulikuja kuiozesha ndoa hii? Ndiyo. Sasa naona kwamba sielewi haya mafungamano ya huyu binti yangu na huyo mume ambaye alikuwa amekuja kuoa, manake hajapita sijui leo siku ya ngapi. Nikamwambia kama hivyo sawa, mimi nitamtafuta, nitazungumza naye. Nikamwita yule, nikazungumza naye mpaka tukaamua sasa katika mazungumzo tukutane familia mbili baina yake yeye na ule upande wa mwanamke. Kwa hiyo tukakutana, tukaanza kuzungumza. Kumbuka siku kuanzia dhuhuri kuitengeneza ile ndoa, kazungumza dhuhuri la asiri, Mpaka magharibi na isha yake. Huyu kwamba ana makosa huyu, yaani yule mwanamume anasema yule mwanamke huyu ana makosa, ajitengeneze. Na yule mwanamke yeye moyo wake una mapenzi na yule mwanamume. Sasa mwisho naambia kwamba haya yote yashakaa sawa, simama basi mpeane mikono. Mimi nishamwacha zamani. Mimi ala siko naye sawa, ala simtaki sasa. Kaambia sasa wewe lao ungeniambia kabla kufika hapa, mimi usingenitabisha na muda wangu wote wa kuacha pirika zangu nikaja hapa, kumbe mwanamke ushamwacha na wewe mwenyewe hata kumrejea huko tayari na hala huna nia hiyo. Kwa hiyo ikiwa kuna moyo wa sampuli kama hiyo, basi inakuwa jambo hilo ni gumu sana. Jambo hilo linakuwa ni gumu na ni zito, kwa sababu tayari moyo wake mwanamume unakuwa ushafanya nini? Ushakataa. Au moyo wa mwanamke, moyo wake unakuwa ushafanya nini? Ushakataa. Na wewe unalazimisha tu, mimi itabidi uniache. Sasa sema uniache. Mara kwanza kuingia umeshikiwa kisu. Mara pili unaona kwamba mwanamke kakusubiri umelala, amefungua nguo yako ile asiri na kisu chake, ukashtuka vu. Vipi yani? Yaani kumbe alikuwa anataka ikate ile sehemu ya siri. Sasa bado tu wewe walazimisha. Mimi manake nakupenda, mimi manake kadha. Sasa hapo manake ndoa hiyo moyo wa mmoja ushakufa, hautaki. Usilazimishe wewe mwanamme katika hali kama hiyo, kwa sababu anaweza kaja kufika maafa yalikuwa makubwa sana na mabalaa yalikuwa mazito sana na mitihani ambayo ilikuwa mikubwa sana. Sasa hali kama hizo zinakuwa ni zenye kutokezea. Ikitokezea hali kama hizo na ushaona kwamba kuna ugumu hali kama hiyo, basi bora usilazimishe wewe mwanamme. Ametaka umwache, mwache. Fahadhihi alayatu, basi aya hii tubayinu anna alislaha baina az-zawjayn amrun wajibun, inabainisha kwamba kutengeneza na kupitisha sulhu baina ya wanandoa wawili ni jambo ambalo lilikuwa la wajibu. La yajuzu tajawuzuhu, haijuzu jambo hilo kulikiuka, haifai kulikiuka jambo hilo, ikawa watu hawataki kupitisha sulhu baina ya wanandoa wawili. Fa idha kana alislahu baina an-nas matluban shar'a, basi itakapokuwa kupitisha sulhu baina ya watu ambao walikuwa wamegombana ni jambo ambalo litakiwalo kisheria, watu tu wa kawaida, si wanandoa, kwamba pamepita magomvi haya na yale, basi kupitisha sulhu baina ya wanandoa, yani kupitisha sulhu baina ya watu ambao wamezozana ni jambo ambalo linatakiwa. Fa innal islaha baina az-zawjayn aktharu talaban, basi jambo la kupitisha sulhu baina wanandoa wawili kutakiwa kwake au vile ambavyo linavyotakiwa litekelezwe ni kukubwa zaidi. Wa dhahiru al-amri fi qawlihi, na dhahiri ya amri katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Anasema amri iliyokuja hapo annahu lilwujub, dhahiri yake inaonyesha kwamba amri hiyo ni ya wajibu. Li'annahu min babi rafi madhalim, kwa sababu jambo hilo lipo katika mlango wa kuondosha yale mambo ya dhulma. Wa rafi almadhalim, na jambo la kuondosha mambo ya dhulma, min al-umuri alwajibati ala alhukam, ni katika mambo au ni miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa ya wajibu juu ya wale mahakimu. Kwa hiyo ieleweke, ifahamike, mizozo inapotokezea baina zaujaini, baina ya wanandoa wawili, basi kupitishwa sulhu ni jambo ambalo lilokuwa la lazima. Wao wenyewe kwanza wanandoa wawili wajitahidi wapitishe sulhu, na ikishindikana basi watafute pande mbili. Pande ya mwanamume itafute mtu ambaye alikuwa na hikma, mtu ambaye alikuwa ana uoni ambao alikuwa mzuri na nia yake ni nzuri kuipendelea kheri ile ndoa, na upande wa mwanamke utafute mtu mithili ya huyu ambaye alikuwa ametafutwa upande wa mwanamume. Kwa hiyo hawa wakutanishwe, kisha wakutanishwe na ndoa wawili, ndoa hii isuluhishwe, ikae katika pahala pake. Imeshindikana hivyo, basi itapelekwa katika mahakama zile ambazo za Kiislamu, mahakama zile za Kiislamu kwenda kusuluhishwa ile ndoa.
Na kutengenezwa ile ndoa. Wengi ambao wanaokwenda kule katika zile mahakama ni wanakuwa ni wanawake, na lengo lao kubwa si kwenda kusuluhishwa, lengo lao kubwa ni kwenda kudai talaka, kwa sababu mwanamme kashamshikilia ampe talaka, lakini hatoi mwanamme talaka. Kwa hiyo amepata kishawishi, akamwambia nenda kule mahakama ya kadhi, nenda kadai talaka, utapewa tu talaka yako, jilize kule, kisha ukifika ukishakulia, basi wewe utapewa talaka yako. Na zamani ilikuwa kwamba mwanamke akienda pale akijiliza, nimeonewa, nimekuwa hivi, nimekuwa kadha, mimi huya nini, nataka talaka yangu kadha kadha, basi wale hutoa nini? Hutoa talaka. Lakini wamewekwa kitako, wakaambiwa kwamba jambo la ndoa ni jambo ambalo lilikuwa muhimu sana, na wakapewa ule muhimu wake, na lengo ya kuwekwa hizi mahakama ni kutengeneza ndoa, sio kuzifarakanisha. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni vigumu sana kutolewa nini, kutolewa talaka. Mwanamke anaweza akaenda kule akasema, ah, inaonekana yule kadhi yule rafiki yake yule, yani rafiki wa mume wangu yule, yani kwa yale majibu au kwa yale maelezo ambayo mtu anapewa. Yani wanawake sasa huenda katika dhana za kumdhania yule kadhi, kuonyesha kwamba ni jambo ambalo kwamba limekuwa gumu sasa hivi kusema mtu anakwenda kule akapata talaka tu ovyo ovyo. Ile jambo halipo, hilo jambo halipo. Na kwa nini wanawake wanafika kule? Kwa sababu wanawake wamekosa uslubu na hawana utiifu wa waume zao. Ndio mtu ametoka mguu mosi ala hajamwaga mume wake, kwa sababu mwanamke anatakana akitoka amwage nani? Amwage mume wake, na akimwaga kwamba mimi nakwenda sehemu fulani, hataji ile sehemu. Bila shaka kama huyu mwanamke alikuwa ni mtiifu, mume hatomruhusu, atamwambia kama unakwenda huko mimi sijakuruhusu kwenda. Lakini leo wanawake kwa sababu ya kutokujua nidhamu ambazo wanatakana wawafanyie waume zao, ndiyo imepelekea sasa kuwa katika hali kama hiyo. Mwanamke anaweza akatoka sehemu bila kumwaga mume wake, akenda sehemu. Kwa hiyo mume anajaona barua tu kaletewa, inatoka wapi? Inatoka mahakama ya kadhi, anaitwa mwanamme, aende akahukumiwe. Kwa hiyo mwanamme sasa amefikishwa mahakama ya kadhi. Akishafikishwa mahakama ya kadhi tena mwanamke huyataja mambo ya ndani yote, kwamba huyu kadha, huyu hivi, huyu hivi. Siku hizi hata jongo wake hapa ndi mtungi, simeelewa. Yaani mahakama ya kadhi kuna mengi kule, yaani kuna mambo mengi sana. Sasa ni mambo ambayo yalikuwa bakie ndani ya nini? Ndani ya ndoa. Sasa usije ukaoa kiruka njia. Ukioa kiruka njia ndo kitakufikisha katika mahakama hizo. Haina maana kwamba kila wanakwenda kule kwamba viruka njia, la, lakini ninachokusudia kwamba ni mwanamke ambaye alikuwa amekosa mafunzo ya Uislamu, kwa sababu mwanamke ambaye alikuwa amepata mafunzo ya Uislamu hawezi akatoka bila idhini ya mume wake, hawezi akatoka, lazima atamtaka ruhusa mume wake. Lakini leo unakuta kwamba wanawake wengi hawako katika mafunzo ambayo walikuwa sahihi, walikuwa wamelelewa Kiislamu, wakaleleka vizuri, wakawa kwamba wapo katika utiifu wa waume zao. Na mara nyingi sana wanawake huwa wanapata vishawishi, ndivyo ambavyo vinavyowapelekea wao waweze kushawishika, waweze kwenda katika sehemu kama hizo na kuyafanya mengi ambayo yanakwenda kinyume na madaraka ya mume, na magomvi mengi yanatokezea kwa sababu wanawake wengi wanakuwa si watiifu. Haina maana kwamba wanaume na wao hawakosei, la, wanaume na wao wanakosea. Na mwanamume anapokosea asiseme mimi mwanamume tufanye maisha tu. Kuna baadhi ya wanaume wako katika sampuli hiyo, amemkosea mke wake, basi badala ya kumuomba samahani na kutengeneza katika lile kosa, anaambia mimi mwanamume tufanye maisha. Huu pia sio uslubu wa kutengeneza katika magomvi yanojiri katika ile ndoa. Mwanamume amekosea, ni vyema akakaa na mke wake na akamwambia, hapa ambapo uliponambia, uliposema moja mbili tatu, Naomba unisamehe, nimekosea kweli, mimi binadamu. Na sio hili tu, ukiniona jengine lolote lile na kwenda kombo, nirejeshe katika mstari tena, baadaye mwambie na mke wangu nakupenda. Tumefahamu? Sio uonyeshe ushupavu wa kusema mie mwanamume bana. Sasa wewe mwanamume ukosei au vipi yani? Unakosea. Sasa kubali kukosolewa na mke wako, na ukipata mke ambaye anakukosoa kwa njia zilizokuwa nzuri, mshukuru Allah. Umepata mtu ambaye alikuwa ni mzuri mwema. Kadhalika na mwanamke na yeye akubali kukosolewa na mume wake. Baadhi ya wanaume wao wakikosolewa mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu, sasa anakuja juu, ishakuwa bugudha sasa. Mara kwanza nilikuachia tu, mara pili pia nilikuachia, mara tatu hii nijisikie, mara nne katika kuzaba kibao, kila anafanya mimi kosa. He, sasa mume wewe au mume mimi? Kuna baadhi ya wanaume wako katika sampuli kama hiyo na maneno kama hayo, na wanawake na wao vile vile wapo kwa sampuli kama hiyo, kwamba unashambulia tu, yani mie kwangu kila nilofanya sio jema. Baadhi ya wanawake vile vile wapo ambao walikuwa wako katika sampuli kama hiyo. Sasa hawa wote hawajajielewa. Ukimsikia mwanamume anasema hivi, hajajielewa ni nani katika ndoa yake, na ukimsikia mwanamke anasema hivi, hajajielewa ni nani katika ndoa yake. Waliokuwa wanajielewa katika ndoa zao, mnapotokezea kosa, mmoja wao amekosea, basi hulitengeneza kosa hilo. Yule mkosoaji anamkosoa yule mmoja ambaye alikuwa amekosea, ima mume au mwanamke, na yule ambaye anakosolewa na yeye yuko tayari kukubali lile kosa, kukosoleka, anakubalika, anakubali kukosolewa. Sasa ni jambo ambalo likiwa linapita katika hali kama hiyo, ndoa hiyo inakuwa inadumu. Lakini ndoa nyingi unazikuta kwamba zina mizozo mingi sana, zina sintofahamu nyingi sana, na usuluhishaji unakuwa ni wenye kukosekana. Kwa hiyo wale ambao walikuwa katika ndoa na ikawa ndoa zao zina mizozo, zina magomvi ya hapa na pale, mwanamme amechukia kumchukia mke wake, basi arejeshe moyo wake mwanamme, aweke na chini ule moyo wake, amweke kitako mke wake, amfahamishe katika njia iliyokuwa ni nzuri, katika njia iliyokuwa taratibu, na huku kumuonyesha kwamba anampenda mke wake. Na mwanamke siku zote akisikia maneno mazuri kutoka kwa mume wake, hata kama alikuwa na chuki gani, chuki zinapungua na moyo unalainika, unakuwa katika hali iliyokuwa ni nzuri. Lakini leo watu hawazungumzi vizuri na wake zao, na wanawake na wao wake nao hawazungumzi vizuri na waume zao, ndiyo unakuta kwamba sintofahamu zinakuwa zinajiri mara kwa mara. Lakini wewe mwanamume ndiye kiongozi, ukiona mke wako kwamba labda ana maneno makali, kaa naye, mfahamishe katika njia iliyokuwa ni nzuri. Ukimuona na vitendo vilivyokuwa sivyo, kaa naye mfahamishe katika njia iliyokuwa ni nzuri, na huku ukionyesha kwamba una upendo wa dhati juu yake. Na ukionyesha kwamba una upendo wa dhati juu yake, mke huyo atatengenekea. Lakini sio kwamba yeye ametoa ndaro na wewe ukarejesha ndaro, au yeye amefanya kitendo kibaya na wewe ukafanya kitendo kilichokuwa kibaya, kaambia huyu nitamwonyesha leo. Hapo itakuwa mnashindana, itakuwa mtengenezi ndoa yenu, mtakuwa manake kila siku kila mmoja ni mbabe yeye tu. Hiyo sio ndoa ambayo inatakana ijengwe katika misingi iliyokuwa mizuri. Misingi iliyokuwa mizuri, tatizo likitokezea, patafutwe njia ambayo kwa njia hii tutatatua tatizo hili. Lakini mtu akitumia ujinga katika kutatua tatizo, hatoweza kutatua tatizo ambalo lilikuwepo katika ndoa. Sasa wanaume ndio ambao wamefanywa kuwa ni wasimamizi wa waume zao. Kwa hiyo mwanamume anatakana awe makini sana, awe ni mtu ambaye anatumia akili ya ziada katika kuhakikisha ile mizozo inatatuka katika ndoa, haiendelei. Na akiona kwamba mke wake ana uzito, basi amweke kitako, na siku nyingine amtoe hasa, akakaa naye sehemu faragha, anajua kwamba hapa amemtoa, amemwonyesha upendo fulani, kisha baadaye sasa anajua kwamba hapa kwa haya niliyofanya, huyu sasa hivi moyo wake atamsikiliza tu kwa haya anayozungumza. Pitisha ile dawa ambayo unakusudia kuipitisha, kwa sababu wewe wakati ule unahesabika kwamba ni daktari wa kutatua lile tatizo au akutibu lile gonjwa ambalo kwa lipo kwa mke wako. Sasa unatakana uwe ni daktari mzuri. Daktari mzuri anakuwa hamshambulii mgonjwa. Daktari mzuri anakuwa anamtibu mgonjwa katika hali ambayo ya kumuonea huruma yule mgonjwa, lakini huruma ambayo inakubalika kisheria. Sasa na mume naye anatakana atibu matatizo ambayo yalikuwa yapo kwa mke wake katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri na katika hali ambayo ilikuwa Uislamu umeelekeza. Watu wakifanya hivyo, ndoa zitakuwa ni zenye kuendelea, ndoa zitakuwa ni zenye kudumu, ndoa zitakuwa ni zenye kuingizwa baraka iliyokuwa kubwa kabisa, ndoa zitakuwa ni zenye kumiminiwa fadhila na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwanamume wa sampuli hii Allah atakuwa ni mwenye kumfungulia katika hali tofauti tofauti. Atamfungulia kimawazo, kumpa mawazo aliyokuwa mazuri, na atamfungulia vile vile katika fikra zilizokuwa nzuri, na atamfungulia katika hali zilizokuwa nyingi sana ambazo yeye hakutarajia kuzipata hali hizo na kheri hizo, lakini yeye ametumia bidii na huku akiwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika kutengeneza na katika kusuluhisha. Pia usisahau upande wa kumuomba Allah, ya Rabbi, na kuomba nisaidie katika kumtengeneza huyu mke wangu. Muombe Allah, nyanyuka usiku, basi utakuwa ni mwenye kufanikiwa. Toe mfano mmoja. Kuna ndoa moja, mwanamke aliolewa na jamaa mmoja. Huyu jamaa wakati alipokuja kumposa, walitoka familia ya mwanamme, walikuwa hajajua kama jamaa yao kaenda kuposa. Wakatoka baba wa mwanamme na mama mwanamke, wakaenda katika ile familia ya mwanamke, wakakutana na yule mwanamke, akamwambia, wewe mmoja uposa na fulani, usikubali kuolewa. Ana 1 2 3 4 5 6, usikubali, sisi tumemzaa wenyewe tunamjua. Na posa ishapita na mahari yashakatwa. Yule mwanamke akakaa akatafakari, akaona wazali ishafikia hivi, wacha nitamuomba Allah. Mwanamme ana sifa ya ulevi, mwanamme ana sifa kadha, akapewa sifa tele yani ambazo zilokuwa ndizo na zilikuwa sizo. Lakini kweli mwanamme hayuko katika mazingira yalikuwa ya kawaida. Yule mwanamke akaupiga moyo wake konde, akasema mazali ishafikia hapa, wacha tuingie. Akaingia katika ile ndoa. Kuingia katika ile ndoa, kuna baadhi ya mambo kweli akayakuta kwamba yule mwanamme yuko nayo, na kuna baadhi ya mambo hakuyaona, kwa sababu mwanamme kwa kuwa yule binti alikuwa anamtaka kweli, yule binti maana yake wa Kiarabu yani. Kwa hiyo akaona ayaache yale mambo mengine, akayaacha. Sasa yale ambayo alikuwa yuko nayo kweli, yule mwanamke akatumia bidii zake zote, kwa maana zote, kumtengeneza yule mume wake. Basi yule mume akatengenekea, alikuwa haswali swala tano, mwanamume yule akaanza kuswali swala tano, akawa sasa ni mtiifu kama yeye hakuna katika upande wa Mola wake, mpaka akawa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Basi wale watu wa familia ya mwanamume wakatokezewa kumpenda sana yule mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu ameweza kumtengeneza mtu wao mpaka akawa sasa ni binadamu kamili, binadamu ambaye alikuwa amekamilika, anaheshimika, anathaminika. Hili tukio analihadisia huyo mwanamke mwenyewe, kuhadisia baadhi ya watu. Wakati huo anahadithia watu wake wa karibu, na mimi nilikuwepo, ndio anaeleza hayo. Sasa ni jambo ambalo laonyesha wazi kwamba ikiwa kwamba mmoja lengo lake ni kutengeneza kweli na mwingine baada ya kukosea akamtengeneza na akakubali kutengenezwa, basi matengenezo yanakuwa yanapatikana katika ndoa na suluhu inakuwa inapatikana. Na huyu mwanamke wakati alipokuwa anamtengeneza yule mume wake na kumpa nasaha, alikuwa akiamka usiku akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala sana ampe msaada wa kumtengeneza, kumuongoa mume wake, na Allah akamuongoa yule, kwa sababu lengo lake lilikuwa ni mume wake akae katika mazingira alikuwa mazuri. Sasa na yoyote yule ambaye alikuwa yeye anakusudia kwamba kuitengeneza ndoa yake, kumtengeneza mke wake au mke kumtengeneza mume wake, basi apite katika njia ambayo ilikuwa ni nzuri, Kwanza hasira jitahidi zizuie. Hasira hazijengi katika ndoa, hasira hazijengi, na ni kitu ambacho kibaya sana, na ndio maana anakitumia shetani kwa kiwango cha kikubwa, hasira. Sasa hivi mtu anaweza kusema mimi sina hasira, mimi hasamtifu. Simefahamu. Mmoja yeye alifika kusema maneno mabaya sana kwa zile hasira zilivyokuwa zimemkaa, na wanawake namna wanavyokuwa na vitimbi, kwa sababu wanawake wana vitimbi kweli, sio hawana. Sema ingelikuwa inawezekana mimi ningemkata mwanamke huku kote huku, ngabakisha ile sehemu unaitaka tu. Yaani watu wanasema hivyo. Kaulizwa kwa nini? Wanawake wana vitimbi sana, wanawake wana kadha, wanawake wana hivi, wanawake wana kadha. Yaani mtu amefikia kusema maneno hayo. Sasa kuwa wanawake na vitimbi, kuwa wanawake wana kadha, kuwa wanawake wana haya, wana yale, haya yote yanatekana kwamba wewe mwanamume uliopewa uongozi, kaa chini yatengeneze haya, na biidhnillah yatakaa katika njia iliyokuwa ya sawa. Fikeni hapo kwa leo. Wallahu a'lam.